Tayib, Mwenyezi Mungu anatuambia dhalika, kufikia kuikataa hukumu iliyokuja ndani ya kitabu cha Allah, kufikia kuikataa Taurati, biannahum, kwa sababu hawa Mayahudi qalu, wamesema, wanaambizana, imekuwa ndiyo sera yao. Wanasema nini? Lan tamassana naru, wallahi sisi Mayahudi hautatuchoma moto huo wa Jahannam, illa ayyama ma'dudatin, isipokuwa sisi motoni tutakaa kwa siku za idadi zile 40 ambazo wazazi wetu waliabudu ndama wa Samiriyu pale Musa alipokwenda munaja. Hizo tunakiri kwamba tulifanya kosa, na kwa maana hiyo sisi hatuna dhambi nyingine itakayotupeleka motoni isipokuwa ayyama maadudatin, hizi siku ambazo zinajulikana. Aidhalika tawalli, kupuuza huko, kukengeuka huko, wal i'radhi, na kupuuza, bisababi qitirafihim ala iftira, bisababi iftiraihim ala Allah, kwa sababu ya kumzulia kwao Mwenyezi Mungu, wazaamihim, na yale madai yao batil, annahum abnaul anbiyai, wao ni watoto wa mitume. Jambo la kwanza hilo ambalo wakati mwingine hata sisi linatuangusha hilo, kwa kujifaharia sisi Wazanzibari. Na ukisoma baadhi ya vitabu vya tarehe vinatuambia Uislamu ulikuja katika Afrika Mashariki toka wakati Mtume akiwa bado yuko hai. Katika zile jahazi zilizokwenda Uhabeshi, inasemekana moja ilipata dharba ikapotelea pwani ya Afrika Mashariki, badala ya ile moja iliyokwenda zake Uhabeshi iliyowabeba akina Jaafar ibn Abi Talib. Kwa hivyo utatwambia nini sisi wewe? Uislamu kwa Tanzania yetu, tukianza Lamu huko Mombasa, Pemba yetu, Unguja, Tanga, Bagamoyo, Rufiji, Kilwa, Uislamu si kitu kigeni kwetu, mali yetu. Utatusomesha nini we utoke Kigoma, Shinyanga? Utuambie nini sisi Uislamu mali yetu? Kuna watu bado wana itikadi hiyo, waliozaliwa Makunduchi wanasema sisi wajukuu wa Sheikh Hassan ibn Amiri. Unatuambia nini kwa Sheikh Hassan ibn Amiri? Kasomesha mpaka Kongo. Kasomesha nani? Hassan ibn Amiri. Mimi nikizani wewe ushafahamu Tilka ummatun qad khalat. Hassan ibn Amiri amepita baba, Amir Taju amepita baba, Fatawi bin Isa amepita, Suleimani al-Alawi amekwenda. Hawa tunaowataja Zanzibar, alikuwapo Shekhe Ibn Sumaiti, alikuwapo Shekhe akina Mkela, akina Alawi, akina nani. Tilka ummatun, sasa hivi wako nani? Qad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu yafalu. Hamtaulizwa nyinyi Hassan ibn Amiri kafanya nini, utaulizwa wewe, japo mtu wa Makunduchi umefanya nini. Hutojibu kwamba mimi Hassan ibn Amiri alikuwa babu yangu. Kwa hivyo Mayahudi wana itikadi hiyo kwamba sisi hatutaadhibiwa. Kwa sababu gani? Annahum abnaul anbiyai, kwamba wao ni watoto wa manabii, wanajilingia hilo kwanza. Wa anna nara, na kwamba moto lan tusibahum, hautawafika wao, illa muddatan yasira, isipokuwa muda mchache, 40 yauman, siku 40, muddata ibadatihim lilijla, Ule muda walioabudu wazazi wao yule ndama wa Samiriyu, pale wanakiri kosa. Kwa hivyo sisi kwa kesi nyingine watoto wa mitume tuna upendeleo. Hayo ni mawazo yasiyo na msingi. Tumefahamu? Tayib, anasema subhanahu wa ta'ala, wagharrahum, kilichowadanganya, wagharrahum, kilichowadanganya, fi dinihim, katika dini yao, wakaamini kwamba hawatakaa motoni isipokuwa siku 40, hawatakaa motoni kwa sababu wao ni watoto wa mitume. Kuna kitu kimewadanganya. Wagharrahum fi dinihim ma kanu yaftaruna, ule uongo waliokuwa wanauzua wao wenyewe wakafika mahala wakauamini uongo wao wenyewe. Kuna kisa, sio hadithi ya Bwana Mtume. Kuna mtu mmoja alikuwa mpumbavu sana, alikuwa mpumbavu. Siku moja akakaa, labda tuseme hapa meli 4, akawa kila anayepita hapo njiani akawa anamwambia, leo fuoni pale polisi pale imemwagika biriani, anayekwenda anakula, akishiba anaambiwa beba, wachukulie na watoto. Kwa hivyo neema zote ziko huko. Sasa wale wanaoambiwa hawajui kama yule ni punguani, Wanamuona ni mtu wa sawasawa. Kwa hivyo kila anayeambiwa biriani leo fuoni, mwenye Vespa yake ya Allah, mwenye miguu mbio, mwenye kigari chake ya Allah, watu wanatiririka. Basi yule mpumbavu kakaa pale akasema, mboni kila nilomwambia kwenda hajarudi, kila nilomwambia kwenda hajarudi, itakuwa kuna mpunga kweli. Na yeye mwenyewe ushafahamu Akafata akajiongopea na yeye mwenyewe. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anasema wagharrahum, kilichowadanganya hawa Mayahudi, kilichowadanganya fi dinihim, katika dini yao, makanu yaftaruna, yale waliokuwa wanayazua wenyewe kwamba sisi hatukai motoni isipokuwa siku 40, sisi ni watoto wa mitume. Hayakuandikwa katika vitabu hayo, Lakini yamesemwa, yamesemwa, yamesemwa mpaka wale walioyasema na wao wakawa wanaamini. Sijui umenifahamu na mfano wangu Ehe. Basi hata sisi imefika mahala kitabu hatukifati, ibada hatuzifati, twaa hatushikamani nayo, lakini lililokubwa kalale pema peponi. Mpaka imeaminika kwamba neno kalale pema peponi, ili neno ndio litakalowabeba watu kwenda peponi. Basi ni jambo lisilokubalika. Kuswali mtu hataki, kufunga mtu hataki, ibada mtu hataki, maasi mtu hataki, lakini kwa sababu tumezoea hitima zitasomwa misikiti mingi, basi tumejidanganya na tumeona ndio ishatosha, hitima ndio zitakazotupeleka peponi. Wewe acha habari hiyo. Hitima ije kukuombea baada ya kuwa wewe unastahiki kwenda peponi. Sio huna ibada, umeshafanya machafu yako mengi, eti kubebe hitima peke yake. Nani kakwambia? Usijidanganye, ufanye ibada, ukeshe babaangu, uyaepuke aliyoyakataza Allah tabaraka wa taala. Watu wakija kukuombea dua, uwe unastahiki kuombewa. Kuna kesi nyingine hata ukipelekwa polisi, akija mtu kuja kukuombea pale kwa polisi, anaweza kunyanyua midomo, jamani, huyu ndio kwanza mara ya kwanza, kesi yenyewe ndiyo hii. Lakini unakwenda kufanya kesi isiyochukuliwa dhamana siku hizi, alafu aende ndugu yako gani akakubaliwe? Hata huyo ndugu yako awe mkubwa kiasi gani, ushaambiwa haina dhamana. Nani atakuja kukuchukulia dhamana? Kwa hivyo wagharrahum, wamedanganywa Mayahudi, fi dinihim, katika dini yao wenyewe, Makanu yaftaruna, yale waliokuwa wanayazua uongo uongo uongo, mpaka wakafika mahala wakauamini ule uongo wao wenyewe. Tuko pamoja eh? Ay gharrahum kadhbuhum ala Allah, uongo wao umewadanganya mbele za Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Tulisoma kule katika Suratul Baqara, anasema waqalu lan tamassana nnaru illa ayyaman ma'dudati, eh? Wanasema hivyo. Mwenyezi Mungu akayasikia maneno yao Mayahudi, akaleta suala kwa mtume wake akamwambia, kul, ebu sema Muhammadi, uwaulize, attakhadhtum inda Allahi ahada, katika hili la kwamba nyinyi hautakugusini moto isipokuwa siku 40, muna andiko lolote na Mungu? Maana mambo yanakwenda kwa maandiko, shafahamu eh? Attakhadhtum inda Allahi ahada, kuna ahadi yoyote mmeandikiana na Mungu? Kama mmeandikiana ahadi na Mungu, falan yukhlifa Allahu ahadahu, musiwe na wasiwasi, Mungu hendi kinyume na ahadi zake. Amtakuluna ala Allahi ma la ta'lamun, bal nyinyi mnasema kumsemea Mungu maneno ambayo uzito wake hamuujui, mnakurupuka tu mkasema. Hakuna mkataba wowote na Mwenyezi Mungu aliyoandikiana kwamba kuna watu wataingia motoni kwa siku 40, ayami ibadatihimul ijla. Hajasema hivyo Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana katika aya iliyofuata Mwenyezi Mungu akasema, bala, mnavyosema si kweli. Man kasaba sayiatan, atakayechuma madhambi, wa ahatat bihi khati'atuhu, yakamzunguka madhambi yake kulia kushoto, juu chini, mbele nyuma, faulaika ashabun nar, hao ndio watu wa motoni, hum fiha khalidun. Na wakisha kuingia motoni, Allah anasema kwa kuwa ni makafiri hawatoki. Kafiri akiingia motoni hatoki. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Dhalika biannahum qalu lan tamassana an-nar illa ayyaman ma'dudatin wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Allah anasema fakaifa, hali itakuwaje? Maana yake suala hili Mungu anaelezea hali itakuwa nzito. Fakaifa, hali itakuwaje? Idha jamaanahum, pale tutakapowakusanya viumbe wote, liyaumin, katika ile siku, la raiba fihi, mkusanyiko wake hauna shaka. Iko siku watu wote watakusanywa. Ondoa shaka katika hilo, wa mwanzo na wa mwisho, watajiri na maskini, watawala na watawaliwa, weupe na weusi, waliokuwa na nguvu na wanyonge. Allah anasema tutawakusanya katika uwanja mmoja, lifasli lkhitab, kwa ajili maamuzi yapite.